Tuendelee na Kurasa. Jeshi la polisi kikosi cha majini kimefanikiwa kukamata watu 54 wanaojihusisha na masuala ya uvuvi haramu, huku wakifanikiwa kukamata vifaa vinavyotumika kwenye uvuvi huo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 15. Mkuu wa kikosi hicho ACP Evans Mwaijage ameiambia Kurasa leo kwamba watu hao wamekamatwa mwezi wa 10 na wengine mwezi huu wa 11, ambapo watuhumiwa 43 kati yao walipigwa faini ya shilingi 100,000 kila mmoja, huku wengine wakisubiri utaratibu wa kufikishwa mahakamani.
Kwa mwaka huu na hasa takriban ndani ya miezi miwili, mwezi wa 10 na mwezi wa 11, tumeweza kukamata vitu mbalimbali ikiwemo nyavu haramu kama mnavyoziona hapo, zikiwemo vifaa vya uvuvi haramu, zikiwemo mbolea, konokono na vitu vingi tu vya uvuvi haramu kama mlivyoviona pale, na pamoja na vifaa hivyo na vifaa vinavyotumika kusafirisha vitu hivyo zikiwemo pikipiki, nazo tumeweza kuzikamata ili kuhakikisha kwamba kazi ya uvuvi haramu haiendelei. Pamoja nayo tumekamata na wale ambao wanavusha abiria kiharamu kutoka Magogoni feri kuelekea Kigamboni au Kigamboni kuja feri bila kuwa na kibali. Wananchi nawajulisha kwamba sasa hivi doria inayofanyika sio nguvu ya soda. Ulinzi uko kamili, vifaa tunavyo vya kutosha, mafuta ya kutosha. Tunaendelea kufanya doria baharini kwa kushirikiana na wenzetu. Kama mnavyoona sasa hivi boti ya doria iko kazini, inaendelea kukamata wahalifu.